Mbona unitesa? Nimekukosea.
Hivi humu ndani sasa hivi tumekuwa watu wazima, si ndio? Wewe nimekupa kazi gani na gani mbona hujafanya?
Nisamehe mama, sikuiona sabuni.
We mtoto, utanipa lawama. Nimekuambia uoshe vyombo, ufue, cha ajabu umeacha nguo, umeacha vyombo, umeenda kuzurura. Wewe, we mbwa wewe, utanipa shida. Ha, sabuni ukiiona. Kwa sabuni uioni, ila nikiweka ugali unauona, si ndio? We mbwa, kumbe unijui. Wewe, we mtoto, mbona utanipa shida? Wewe mtoto utanipa mimi kesi ya mauaji.
Samehe mama, nakuahidi nitachota maji nitaosha vyombo.
Kinavyojua kutia huruma sasa, kama kimefanywa kitu kibaya, wewe nimekufanyia kitu kibaya hapa. Wewe mbwa wewe. Wewe ni adhabu yangu umeona. Sasa sikia. Naomba ukachote maji. Naingia ndani, nikitoka usharudi. Paka Muhimbili wewe.
Mama wa kambo, mbona unitesa? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu. Mama.
Za asubuhi.
Salama. Kwa hiyo ndio muda kuja kazini? Eh? Naongea na wewe, kwa hiyo ndio muda kufika kazini?
Samahani bosi, jana sikuwa sawa na ndio maana leo nimechelewa kufika. Hivyo naomba unisamehe sana.
Hivi wewe unajielewa wewe? Unajua hapa watu wangapi wanakuja kuomba kazi hapa? Eh? Yaani unajua kabisa hapa saa 12 kamili tuwe hapa. Kuna kazi kibao za kufanya. Unafika saa hizi saa 3. Kazi zote nimefanya mimi. Mimi na wewe bosi nani?
Lakini bosi, si nimeshakwambia samahani. Nimekwambia jana nilikuwa naumwa na ndio maana leo nimechelewa. Usichokielewa hapo ni kitu gani?
Okay. Ehe, vipi kuhusu hayo mavazi? Si kila siku nakukatazaga usivae hivyo unavyovaa. Sipendi mimi uvae hivyo. Vaa kama msichana wa 2000, uwe na muonekano. Unavaaje hivyo kama mzee? Sikiza nikwambie. Huu mgahawa wetu, yani hapa kijijini tupo sisi tu tunawika hapa. Kwa hiyo natakiwa tuwe na muonekano. Imradi hata wateja wakija wanajua sehemu fulani kuna watu wanauza chakula. Sio unavaa hivyo kama bibi. Yaani mtu anashangaa hata kuagiza vipi, kwanza na salamu ya shikamoo, akwanza na salamu ya vipi yani. Lakini ukivaa vizuri kuwa na muonekano, mtu anajua pale hata nikienda tapata huduma ya chakula vizuri. Unavaaje hivyo? Sitaki uvae hivyo.
Lakini mimi nashindwa kukuelewa. Kwani mavazi na kazi vinahusiana nini? Mimi navaa hivi kwa sababu ndo nilivyolelewa mavazi haya. Siwezi kuvaa mavazi unayotaka wewe. Mimi siwezi kuvaa hivyo.
Eh. Nisikupangie tena. Haya, mimi na wewe bosi nani? Mimi na wewe anataka kumpangia mwenzie nani? Sikiza nikwambie, mimi kama bosi ndo nishaongea kwamba hayo mavazi siyataki. Kama wewe huwezi kuvaa ninavyotaka mimi, basi pumzika nyumbani. Kuna watu kibao hapa wanakuja, wataipata nafasi yako. Endelea mambo yako.
Ooh, yeah. Nilikutani.
Hivi wewe shetani unanitafuta nini wewe mtoto? Uoga nimekuwekea wewe? Naongea na wewe unanitumbulia hiyo mijicho eh? Kumbe unijui. Okota ule. Okota ule. Utake. Sasa. Wewe unataka kula? Si una njaa wewe? Ujela kutwa nzima. Sasa ngoja nikuonyeshe. Utaula leo. Kula nimekwambia wewe. Wewe. Achia mdomo. Wewe mbwa wewe. Nikwambia kula. Na hatujamalizana. Hilo ndo kwanza limeanza.
Wewe binti, nisikilize. Unipe hiyo pesa au niondoe uhai wako.
Hapana kakaangu, naomba usinifanyie hivyo. Dadangu mimi anaumwa na hii hela nataka nikamnunulie dawa, hivyo naomba usininyang'anye.
Wewe unaanza kutia huruma mbele yangu hivi? Unanijua wewe? Unanijua? Unataka nifanye maamuzi yangu, si ndio? Anige hiyo hela. Leta pesa.
Hapana kakaangu, naomba usininyang'anye hela yangu.
Leta hiyo pesa. Aya, tembea. Tembea.
Shemeji, nimeona kila kitu. Kumbe mdogo wangu akitoka ndio unafanya mtoto wake hivyo. Mbona roho mbaya sana wewe mwanamke? Wewe ushawahi kuzaa wewe?
Wewe. Naomba ukome, ukome ukomae. Sijui umenielewa? Umeona hii sura hii? Usije ukarudia hata siku moja kuipiga makofi. Hivi wewe huna kwako eh? Mpaka utoke huko uje kwenye familia za watu kuangalia yanayoendelea. Yanakuhusu? Yanakuhusu? Wewe kwako yanakushindwa, unakuja kung'ang'ania kwenye familia za watu. Wewe. Wewe. Ya hapa ni ya hapa, wewe hayakuhusu.
Nyamaza shetani mkubwa wewe. Nisikilize. Hili jambo hili siwezi kulikalia kimya. Lazima mdogo wangu ajue.
Unanitishia mdogo wako kujua? Mimi mwenzio si wazi na sijali. Unataka niachike uolewe wewe? Karibu kwenye mjengo. Maana naona nimekaa mimi roho inakufokonyoa, si ndio eh? Sasa sikia. Peleka taarifa kote. Na hamna yoyote ananitisha na hamna yoyote atakuja kuning'oa hapa. Afu sikia wewe. Kwako unapo, kwangu ukome kuja. Leo hii ndio iwe mwanzo na mwisho. Ole wako nikuone tena unakanyaga hapa. Ondoka. Ondoka nimekwambia. Nyo. Fucking wewe. Wewe mbwa. Napigwa kwa ajili yako. Wewe utanitafutia majanga. Nitakuja nikunyonge nikuzike wewe. Kumbe mjanijua vizuri nyie familia yenu. Mimi chizi. Tumeelewana eh? Naomba nyanyuka hapa. Nyanyuka, ondoka, chukua vyombo oshe.
Mama wa kambo, mbona unitesa? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu.
Samahani sister. Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini unafanya yote hayo? Maana wakati nachukua hiyo hela alikuwa analalamika sana. Anaonekana na shida sana yule dada.
He? Tangu lini ukawa na moyo wa huruma wewe? Hebu acha ujinga wako hapa. Kazi yako ni kutekeleza maagizo yangu. Mambo mengine hayakuhusu.
Sawa, yani usu. Lakini hata mwenyewe niliingiwa na moyo wa huruma. Kwa sababu japokuwa mimi ndo kazi zangu, lakini kuna muda mwingine huwa nakuwa na roho ya huruma tu. Alafu kizingatia hela yenyewe ni shilingi 3,000. Sawa. Kikweli nimeona kabisa kwamba sio sawa, ndio maana nimekuuliza. Samahani lakini.
Hebu ondoka hapa.
Basi poa sister, baadaye.
Poa. Si anajifanya mbishi huyo, ananikosesha dili langu kubwa la hela. Lazima ataingia cha kike.
Mume wangu, ule ugeni nilokuambia kwamba utafika ndio hapa ushafika. Huyu ni kaka yangu. Kaka, huyu ni shemeji yako, ndio mume wangu.
Karibu shemeji, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Japo mimi sio mtu wa kushinda sana hapa nyumbani, utakuwa unashinda na dada yako, ila ikifika jioni tutakuwa tunaonana.
Ah, sawa. Utanikuta nipo na dadangu hapa.
Kaja kutembelea siku mbili hizi tatu, sio muda ataondoka ni nyumbani.
Kwa nini akae siku mbili tatu? Eti shemeji, unakimbilia nini nyumbani? Umeoa?
Hapana, kama alivyosema dadangu hapa, itabidi tu nikae hizo siku mbili tatu kisha niondoke, maana kuna kazi zangu nilikuwa nazifanya kule sikuzimaliza kabisa. Kwa hiyo nitakaa hizo siku tatu kisha taondoka.
Basi sawa shemeji, hayo ni maamuzi yako sasa. Ukitaka kukaa hata mwezi mzima unaruhusiwa, kwa sababu hapa ni kama kwako tu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo shemeji, una roho nzuri sana.
Selina kaenda wapi?
Sijui ameenda kucheza, maana hapa hata simuoni hujui.
Anazurura sana sasa hivi.
Mume wangu, mimi hata siongei. Selina anazurura. Selina akae nyumbani, hamna kazi anaifanya kutwa nzima. Yeye ni mtu wa kuzurura, sio kukaa nyumbani kutulia, aseme achukue daftari ajisomee, hiyo kitu hana. Kazi zote za nyumbani nafanya mimi. Yeye umwambie kuzurura, akirudi anataka kula, akimaliza anatembea. Na mimi siwezi kusema lolote, maana unajua nikisema kidogo yamefika. Namlea yule mtoto kama mwanangu mwenyewe, lakini
Sio kama mtoto wako, ni mtoto wako. Basi poa, mimi hata niwahi.
sasa mume wangu, mimi nakuombea tuwe na kazi njema huko endapo, uende salama, ufike salama, urudi salama.
Ah, shemeji, baadaye.
Basi tupo, utatukuta.
Mwambie tumelizibe hapa.
Ah, kweli wajinga ndo wali wao. Ah, na hapa sikai siku mbili tatu, tamwambia nimepata dharura, nikae hata wiki hizi nimnyoshee.
Yaani mimi nakuomba ukae hata mwezi. Huyu mume wangu mimi sio kushinda nyumbani. Yeye kuondoka asubuhi kurudi jioni. Yaani tutaenjoy. Sipati kwa. Yaani sikwambii mimi.
Basi ndani nikaichape ya mwisho mwisho, niende hata misele kule eh?
Ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana na tumejaribu kushare vitu vingi, lakini kwa jambo hili sina budi kukuelekeza, na ndio maana nimekuja kwako. Jana nimekwenda kumtembelea ndugu yangu, nikamkuta mke wake, lakini kitendo ambacho alikifanya kwa yule mtoto ni kitendo cha kikatili sana. Yani mtoto anamtesa kweli kweli yani.
Lakini ndugu yako anajua hilo jambo?
Hapana. Ndugu yangu bado sijamwambia. Nahisi kama nikimwambia nitaharibu mahusiano yake.
Hapo sasa utakuwa unakosea, kwa sababu mtoto wa ndugu yako ni mtoto wako pia. Sijui umenielewa. Ninachokushauri, fanya jitihada ya aina yoyote ndugu yako apate kuelewa ukweli wote. Sijui umenielewa ndugu yangu. Sikiliza ndugu yangu, hili jambo ukilifumbia macho utakuja kujilaumu baadaye. Jambo likiwa bado changa, hapo hapo ndo la kulifanyia kazi. Usisubiri mpaka likue afu uje kusema nilikuwa najua. Sijui umenielewa?
Nashukuru sana kwa ushauri. Na hili jambo nitamtafuta ndugu yangu popote pale alipo niweze kumpa taarifa hizi.
Basi haina shida, ila hakikisha unaporudi mara ya pili hapa uwe umeshamueleza kila kitu ndugu yako.
Basi sawa rafiki yangu. Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako. Basi poa. Acha basi mimi nikuache.
Basi poa, baadaye ndugu yangu.
Sasa mbona unaondoka?
Kwani kuna kitu nimekisahau?
Wewe hakuna ulichokisahau, ila mimi kipo nilichokisahau.
Ni kitu gani hicho?
Moyo wangu ukabeba siri nzito, nikatafuta njia kuisahau, lakini hisia zili.
Emi, unafanya nini? Eh? Huoni kama hapa ni hadharani? Mtu anaweza akapita akatuona, atatuchukuliaje? Na unatambua kabisa hili swala tunafanya kama kujificha. Alafu natoka unanikisi hadharani.
Kwani mimi sina akili? Nimetoka ndani nimeangalia mazingira hamna mtu, ndio maana nimekukisi. Unakosa gani sasa mimi hapo nimefanya?
Hapana Emi, unakosea. Mimi natambulika kama kakaako. Wewe umetoka ndani tu hapo kurupu kurupu na kuja kunikisi. Alafu unasema umeangalia mazingira. Yaishe, ila isijirudie tena. Mimi naondoka zangu.
Muda utapita, nitapona, jeraha hili litafungwa taratibu, nitabaki na kumbukumbu tu na kuheshimu wote ninaowapenda. Ukipenda naweza pia kutengeneza.
Habari yako Loni?
Safi, vipi?
Poa.
Niambie.
Ah, safi. Jana nimekuja kwako lakini sijakukuta. Huu mguu ulikuwa kwako?
Unakuja nyumbani kwangu?
Ndio.
Da, sasa itakuwaje? Maana mimi ndo natoka sasa hivi naelekea kazini.
Hivi Loni, unaishi vipi na shemeji?
Kwa nini umeniuliza hivyo? Kuna shida kwani?
Mpaka nakuuliza hivi, ujue kuna shida.
Shida gani hiyo?
Jana wakati nipo kwako pale, kuna jambo nimeliona lakini sijalielewa.
Unajua wewe unazunguka sana. Jaribu kunifafanulia. Kwa sababu ukishasema neno shida, mimi mwenyewe nina shauku ya kujua hiyo shida ni shida ipi. Niambie ni shida ipi au ni tatizo lipi ambalo umeliona?
Unajua